Oi, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanaisikiliza Times FM Radio Maisha Remix time hii hapa, lakini pia wanaitazama interview kupitia Times Digital. Mimi naitwa Lwatan JR Junior, siku hizi wanao wananiita gwiji la Bongo Flava, na sasa hivi tupo katika msimu mzuri sana, msimu ambao tunaizungumzia nadharia ya biashara kwenye muziki, nadharia ambayo imekusanya makundi mengi sana, si tu wasanii. Kuna makundi ya watu ambao wamekuwa mainfluencer katika maeneo tofauti tofauti, lakini pia panayo makundi ya watu ambao wamekuwa ni wadau tu kama ambavyo walivyo mabradha wengine, wana support na harakati zinaenda kama kawaida. Leo tumejikita katika kundi ambalo sasa hivi niseme ndo talk of the town. Kwa sababu mtu ambaye tuko naye ana vilemba viwili. Kwanza ni densa mmoja hatari sana, lakini achana na hizo habari za udensa, TikToker. Yaani ukiingia kule mjini TikTok alafu hujapita kwake unaona kama bado hujapita hivi.
Wamekuroga.
Kwa hiyo inabidi ujiongeze ongeze tu namna gani vipi ukaangalia toto linavyotuweki ya fresh. Ndoa zetu zina mitihani na watu. Kila wakati simu inashika kapita wapi? Ushaelewa?
JR jishikilie.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivyo wana entertain kwa kweli. Kuna vitu huwa wanavipunguza kwenye vichwa vyetu. Lakini leo tunataka tujue vitu in details. Mambo vipi kwanza?
Mambo poa.
Kumbe una sauti heavy. Unajua mimi nilikuwa nikikuona vile unavyocheza, nikawa najua kuna sauti fulani hivi, kumbe zege, sauti dili mjini.
Yeah.
Nice. Kwa unajua mimi nikijitambulisha kuna namna naweza kujipatia sana. Wewe nikikupa nafasi uambie watu wewe ni nani, unaweza ukawaambia wewe ni nani kwa haraka, yani ile na kote unapatikana vipi, unajulikana vipi?
Okay, mi jina ambalo najulikana kwa sasa ni Mrs. Energy au Set Fibby. Majina yangu mawili tu. Hayo hayo. Mitandao yote TikTok, Instagram, natumia hiyo. Sipo Twitter wala kwa kwingine kwa sababu sipendi kujihusisha na vitu ambavyo vitanichanganya akili au kunijaza. Maana hivi viwili tu huwaga vinajaza, vina mambo mengi sana. So naona ni deal na hivi vitu ambavyo viko viral, vinanipa kitu fulani hivi, vinaniheshimisha kiasi fulani hivi, alafu vinachanganya watu, alafu vinaweka sawa.
Nilikuwa nataka nijue kuhusiana na namna ambavyo wewe unauchukulia mtandao wa Twitter, kwa sababu umesema upendi kujihusisha na watu wa Twitter, lakini Bongo tunaaminishwa kwamba watu wenye akili Bongo ni inasemekana, haijawa hakuna msomi amewahi kufanya research akatupa hiyo feedback, lakini inasemekana kwamba Bongo bwana, Twitter watu nondo sana, alafu ukiangalia unaona mambo atakuwa mengi kichwani, ngoja niwaache. Kwa nini?
Kwa sababu Twitter ni mtandao ambao unahitaji kwanza akili yako imetulia, ni uchambuzi, una uchambuzi mwingi. Lakini mimi TikTok nafanya watu, yani mtu awe ana relax and enjoy enjoyment for sure, yeah, iko hivyo.
Sasa leo tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo vijana wanapobadilisha maisha, muziki unavyotumika kama platform ya kutengeneza ajira katika engo nyingine. Watu hawaimbi lakini wanapata pesa kupitia muziki. Na TikTokers mmekuwa ni watu ambao mmejiongezea umaarufu sana kupitia muziki na mnafanya biashara. Mimi nimekuwa nikifanya research yangu recently, naona wengi ni mabalozi. Kuna watu wana ubalozi wa makampuni ya vinywaji, makampuni ya kubeti, makampuni sijui ya masuala ya insurance na vitu vingine kama hivyo. Leo tuambie kule mnawezaje kufanya biashara mpaka mnakuwa mna power ya kupata haya ambayo mnayapata kwa haraka, au inakuwaje? Ni vipi, nini kinatokea nyuma ya hayo mafanikio yenu?
Okay, kwa kuelezea maybe nielezee kwa upande wangu mimi kwa sababu sijui wengine afu nimewakuta kumbuka, kwa sijui wanaendaje, ila kivyangu mimi nachojua mimi TikTok ni sehemu ambayo inaniingizia hela cha kwanza, pia imenipa umaarufu, alafu imenifanya nakuwa nina uwezo wa kupeleka nyimbo za msanii yoyote ile viral.
Sawa.
Inamaanisha na uwezo wa kama msanii kwa hana mpango wa kutoa nyimbo, akinipa mimi nyimbo yake nikaipromote ndani ya week, nyimbo inaondoka, inatembea. Ndio maana wasanii wengi wakubwa huwaga nyimbo zao zikitoka wanaiachia. Hebu tuiboost tuone kama itaenda, tuiachie. From nowhere nyimbo inaondoka, basi hivyo, kwa sababu watu wanakutazama kwa maybe content zako au the way unavyowavutia. For real mimi I'm different, niko tofauti sana. Ni dancer, ni TikToker, lakini kuna namna yangu mwenyewe, yani niko kipekee niseme. Nimeamua kutumia unachoro wangu mimi na kitu changu cha ndani kumfurahisha mtu mwingine ili enjoy kuniona. Kwa TikTok Inaniingizia hela.
Hapo Okay, hapo kwenye kukuingizia hela kama TikTok, na tamani kujua ni TikTok wenyewe wanakuingizia hela au ni hao wasanii na mashabiki ambao wanakuona, wanakutafuta kwa namna yao, alafu wanakupatia pesa?
Okay, tukisema kwa upande wa TikTok, TikTok inatoa yenyewe kama yenyewe, lakini sio kwa Tanzania. Kila sehemu ina TikTok yake.
Okay.
Tanzania bado haijaanza, yani haijafika kabisa kwenye sehemu ya kutolea hela. Ila wale shabiki zako wanapokuwa live wanakugift. Wanapokupa zile zawadi, inamaanisha ile ni hela. Mkiingia kwenye account yangu TikTok inaandika kabisa Mrs Energy Balance, imejiweka pale. Hiyo ni account yangu na watu wangu. Lakini kuna wale wasanii, msanii anaweza akaja, Fibby na nyimbo yangu nataka ushikilie ndani ya wiki 2. Maybe nikamwambia okay, wiki 2 na kufanyia favor nipe 600,000 au 700,000. Sio hela, ni hela tayari. Kwa naingiza hela mara kwa mara.
Okay. That's nice.
Ulisema ukipewa kazi ya msanii uifanyie promotion ndani ya muda mfupi from nowhere. Mimi nataka nijue hiyo from nowhere, kwa sababu kuna kaufundi fulani hivi mpaka vitu vinakuwa vikubwa. Ni nini huwa mnatengeneza mpaka inaleta watu wanasikia ngoma ina trend, dude linaenda bwana TikTok? Ni vitu gani huwa mnazingatia mpaka mpate hiyo?
Cha kwanza, kama msanii anataka kunishirikisha mimi kabla ya kuweka nyimbo, huwa naisikiliza, sawa? Nikishaisikiliza, naweza nikasikiliza maybe kama sekunde 15, nikasema kipande hichi hapa tujaribu kukiweka alafu angalie. Kwa hiyo hichi kipande nikikifanyia kazi nikikipost ni lazima kitembee. Yaani iwe isiwe, lazima kiondoke. Kikiondoka watu waanza kuuliza, hii nyimbo ya nani? Msanii gani? Inatoka lini? Kwa zile tagging za msanii zinazozidi kushuka pale, na mwisho watu wamekubali nini? Wamekubali ngoma. The end of the day nyimbo inatoka.
Kwa hiyo kumbe inakuwa ni marketing strategy ya watu.
Yeah. Yes.
Mnatafuta zile sehemu akanishika, nikainama, akanikamata kamata ninama. Unajua zile wana hatari hawa, basi wakipinduka hivyo kirudi juu au unamtagi mtu.
Mrs. Energy, ni ngoma tu za wasanii wa Bongo ambao wanakutafuta wao I mean wanakulipa ili ufanye, au hata wasanii wa nje wanakutafuta wanakulipa ili ufanye?
Nani?
Sio bongo, hata nje, ingawa sio sana, lakini nje pia niseme kwa kiasi fulani nimefika. Kwa sababu sifanyi ngoma za kibongo tu kwenye TikTok yangu, mpaka za nje zipo, mpaka Instagram nakuja na wapostia pia. Na sio ngoma tu, mpaka kuna baadhi tu ya makampuni wananipa fanya hivi na hivi na hivi. Hiyo idea ni za kwako, kazi ni ya kwako, hiyo hapo nataka kiasi gani tukuingizie ufanye kazi yetu basi.
Kumbe makampuni wanawatafuta. Mimi nilifikiri mna watu wa PR wazuri ambao wanasimamia michongo yenu inaenda, au ni simu tu zinaita.
Ni simu zinaita, but mimi soon as possible itabidi niende na manager kwa sababu vitu vinakuwa vingi nazidiwa. Yeah.
Unajua kuna wasanii wanatafuta endorsement, at least waonekane na wao kuna watu wameinvest kwao, lakini kwenu imekuwa ni rahisi sana. Na mimi nikiangalia, nikiwa najichallenge mwenyewe na kitu changu, sometimes huwa naamini wasanii wanavutia sana kwenye macho ya watu kuliko nyinyi. Sometimes huwa naamini hivyo, lakini na unajua uhalisia ni tofauti na ukweli.
Yeah.
Uhalisia ni unaweza ukawa umekaa kwenye ukweli, lakini uhalisia ukakwambia mzee wangu hebu fikiria mara mbili, na ukajaribu kufikiria tena kile ambacho ulikuwa unaamini. Kwa nini nyinyi mna deals nyingi kuliko artist kwa sasa?
Kwa sababu ni watu ambao tunaangaliwa sana kwa sasa. Kwa lazima tuwe na deals nyingi sana kwa sasa.
Na unadhani ni kwa nini watu wapo pale wanawatazama? Sawa, mnacheza, watu wengi wanacheza. Unajua watu wengi wanacheza. Hata mimi naweza nikacheza. Hata Didi anacheza tunamrekodi, lakini hana nguvu hiyo. Ushaelewa?
Yeah.
Unadhani ni kitu gani kinawafanya watu wanakuwa around sana kwenye page zenu tofauti na maeneo mengine?
Kweli kila mtu anacheza, kama kuimba kila mtu anaimba, kama kuigiza kila mtu anaigiza. Lakini kwangu mimi, yani nitarudi kwangu mimi. Mimi siwezi kusema nacheza sana au nafanya nini challenge sana au na act sana, no. Ila ninachojua mimi napenda kufanya vitu tofauti ili either mtu amelala usiku na viuno vyangu, anaamka asubuhi na maigizo yangu, jioni maana niko na mtu fulani. Yani napenda tu kumfanya mtu muda wote awe active, kwa sababu niko active, nafanya vitu vingi. Atataka kujua okay, Fibby ameposti usiku hivi, anaposti nini asubuhi, ataongea nini kesho, atamsifia nani, ataongelea nini. Kwa hiyo yani vitu nafanya tofauti tofauti afu vingi vingi. Watu wanajiogopa, mimi sijiogopi. Alafu mimi siogopi chochote. Kwa hiyo nikiamua tu kwamba nafanya bwana kitu fulani fulani fulani, kama nitaongelea kuna ukweli kitawauma, kitawagusa, wata comment. Na mimi nasoma sana comment. Kwa hiyo nikiona aha, hichi chuma kimewagusa, basi kesho napiga na kingine. Watu wanazidi kufuatilia yani.
Wamependa penda tu vitu fulani amazing.
Okay.
Hivi kumbe ni kweli huwa mnaangalia positivity na negativity kwenye comment zenu? Maana unajua unaweza ukaogopa. Unaweza ukaogopa ukiona watu wanakutukana, alafu katika wale waliokutukana wamekusifia wawili tu.
Napenda sana comment ambazo zinakuwaga tofauti yani. Yaani napenda nipokee kitu ambacho najua kitaniumiza au kitani feel like ni go down. Lakini hata siku moja napokea comment nzito sijawahi acha. Hata siku moja, hata siku moja. Yaani never ever. Kuna comment ambayo ishawahi niuma, yani iliniuma kweli.
Kwaje?
Nikafikiria, alafu nikasema anyway, mimi ni mimi na wengine ni wengine. Waga wanapenda sana kunicompare maybe na dancers ambao wako juu yangu mimi au waliotangulia. Like if wewe mbona unapenda kujifanyisha hivi, kwa nini sio kama mtu fulani fulani fulani? Kuna kuwa like mimi ni mimi na yule ni yule. Kwa nini nilazimishe kupita kwenye njia ya mtu mwingine? Kwa nini kitu ambacho sikikubaliki?
Okay. Kwenye kazi yako hii toka umeanza, ni kitu gani ambacho labda umewahi kukutana nacho kikakurudisha nyuma, yani ukasema kwamba da, yani kuna uwezekano naweza nikakata kabisa hivi?
Sijawahi kutana na kitu cha kunirudisha nyuma, ila tu labda kishawahi kuniliza. Ni ile kuna muda tulikuwa tunachukuliwa poa sana. Unaweza ukaenda location ukashinda siku nzima hujapewa chakula, unapewa hela ndogo ukimaliza, alafu kazi ni kubwa. So inauma. Msanii anaingiza kitu mara mbili ya, alafu kwa nini anibane na ananihitaji kwenye video yake? So hicho ndio kinakwaza.
Okay. Hakuna changamoto yoyote nyingine ambayo imekukumba mpaka sasa hivi?
Changamoto zingine ndio hizo. Unatongozwa, unagoma, Kigoma, unaenda kukutana na sifa mbaya mbeleni huko. Especially mi watu wangu wa karibu wananitaga taarifa, Fibby, kuna 1 2 3 kuna hivi na hivi na hivi. Nakuwa like sio kweli. Lakini hata nikuelezea huwezi kuniamini. Kwa inabidi nijiamini mwenyewe. Naambia okay, kama umesikia unaweka nayo sawa, kama hauna weka nayo achana nayo, deal na mimi tu. Ila ndio hivyo, mtu umemgomea hivyo hivyo, akienda kusema kukutana na watu wengi wanakukubali, wanaanza kuongelea, anaanza kuongea kwake. Kwa
Okay. Kuna changamoto gani katika mahusiano yako kunayo boyfriend uko naye anacheza mziki na wewe unacheza mziki? Challenge ikoje hapo kwenu wote wawili? Na kiuno ukashika.
Ninachomshukuru Mungu, sijawahi date na dancer first of all.
Okay.
Lakini mimi mahusiano yangu yana challenge kubwa sana. Kwa sababu mimi ni mtu wa watu cha kwanza. Alafu cha pili mimi ni mtu ambaye napenda kufanya kitu kikubwa. I mean kujiachia sana. Yaani nataka nifanye kitu ambacho najua wewe huwezi kufanya kama mimi. Kwa ile kwanza mahusiano yenyewe sina.
The white guy. Nimetoka kuona TikTok leo makisi ya mdomo kwa mdomo ni maigizo.
Hey. Jamani.
The white guy.
Mimi na huyo kaka,
Na yule kaka.
Mimi na niseme Nice Wise. Haya ni mambo yetu private mimi na Nice Wise. Lakini before Nice Wise nilikuwa na jamaa wangu mmoja alikuwa anakubali sana. Alikuwa ananikubali sana. Ila sasa kazi yangu bwana. Mara ameamka asubuhi kaingia Bongo Trending kakutana na hiki, mara kaingia huku kukutana na hiki. Yaani unajua nakutana na clips zangu kila kona, kona feel like nini hichi? Maybe anahisi kama simuheshimishi maybe hivyo. Kwa hivyo inakuwa complicated.
Mambo ni mengi.
Yes. Ila kwenye mahusiano hapo pabaya pabovu yani hapajakaa sawa. Ndio maana sitaki kudeal napo kabisa.
Okay.
Na
Lakini uko happy. Sababu comment, inawezekana unasoma comment lakini na mimi nazisoma. Wengine they are so happy na couple yenu, wengine they are like you are lucky, unajua eh? Yaani kila mtu anajaribu kuzungumza vile ambavyo anaona. Na ukiniambia mimi Didi nikiona naona ni happy couple. Kali nzuri imetulia.
Sasa mimi na Nice Wise tumekutana na Nice na 1 week kwa sasa. Kama sio ni hazifiki wiki mbili, ni 1 week. Wallahi nakwambia. Mimi na Nice Wise hazifiki 2 weeks, hazifiki kabisa.
Okay.
Tutakifuatilia. Kwa tumekutana ni muda mfupi, tuko muda mfupi, hatujajuana sana.
Lakini si unaona blessings za mashabiki, huoni kama mashabiki wanaona kabisa hapa ndo penyewe hapa, wengi wape like wao, unaona kama Chimama na Chibaba the way ilivyoanza masala, sasa hivi kila mtu analipenda penzi lao.
Naamini hicho na maombi ya wengi nafanya kazi. Kwa mimi nategemea aidha siku moja yatatiki vyema kabisa. Kwa sababu mapenzi bado hayasomeki.
Itatik kama TikTok.
Kwani kama yapo hayapo hivi, yani kama yanaingia yanatoka, so hatuna uhakika sana, lakini aidha inaweza kaa sawa.
kwa nini hauna uhakika wakati kinachoonekana kinaonekana kama chemistry ipo?
Kwa sababu nimejifunza mistakes za nyuma, nilikuwa nazama direct like the we, so inabidi sasa hivi ni mguu ndani mguu nje.
Nisizame direct. Nikizama nitaumia mimi, sio wao.
Kitu gani ambacho wewe unakizingatia kwa sasa? Kitu gani ambacho unazingatia sana kabla hujasema kwamba mimi nazama mazima? Kwa sababu uko mguu ndani mguu nje. Sasa ili miguu yote ingie, nini unatazama?
Mi cha kwanza sasa hivi naangalia upendo. Kwa sababu nyuma nilikuwa najali sana sana hela, sijui maybe boyfriend wangu awe na kazi nzuri, awe na gari, awe na kwake. Lakini nilikuwa napata watu na hiyo, but wanawahi kuondoka kwenye maisha yangu. Kwa nikaona hapa hakuna deal. Cha msingi ni kupata mtu ambaye anakupenda na kuvumilia kwenye kazi zako zote, anakujua vyema. Huyo ndo mtu sahihi.
Nice.
Upande wa familia imekaaje? Kwa sababu familia zetu bwana sasa hivi ndo kama tuko open kidogo na wazazi wetu. Zamani ilikuwa ni changamoto sana kumuona haswa binti akiwa ananengua, tunaita wanenguaji dancers, sijui unanielewa. Imekuwa ni changamoto kwa wazazi kulikubali hilo. Inawezekana baba akakubali, mama akakataa, mama akakubali, baba akakataa, familia ikakupeleka pembeni. Wewe kwako imekuwaje?
Kipindi cha nyuma ilikuwa ngumu. Maana mpaka mama mwenyewe sasa alikuwa ananikasirikia hawezi kuongea na mimi, lakini mama ni mama siku tu. Ila kwa baba bwana hapo ni mtihani kidogo. Familia pia ilikuwa inanizingua, ila ilikuwa inamtukana sana mama.
Okay.
Ya, mama amekula sana matusi ya familia, lakini mimi nikakaza moyo kama jina langu Mrs. Energy. Na muda mama alikuwa anapiga simu sipokei, kwa sababu najua hapa ni lawama, alafu nitashindwa kumvumilia mama. Kwa nilikuwa sipokei hivyo hivyo. Ila naamini kitu kimoja, mafanikio yakishaanza kutokea, kila mtu atakufuata. Basi mimi huu mwaka ndo natafuta vizuri, Nasalimiwa, nauliziwa naendeleaje, umekula, hujalala, pumzika. Vilikuwa vipo hivyo. Nimekuja sasa hivi.
Okay.
Yep. Ila mafanikio yanafanya unaheshimiwa, kila mtu anakukubali, anakuona mpambanaji sasa. Yaani sasa hivi ndio inaonekana Fibby unapambana. Ila nyuma hapo nilikuwa naonekana kama malaya sijui, najiuza sijui, natamanisha wanaume za watu. Lakini nikasema vyovyote vile mimi nitakanyaga tu mguu nitaenda.
Okay.
Yeah.
Na mshua na mama vipi? Una milungula unatuma au ndo laki sita sita za wasanii unazichikichia kwenye mawigi?
Mshua na mama sijui mambo yao. Kwa sababu kwanza sijawaona pamoja. Sijawahi kuona pamoja.
Yaani samahani nisije
Hujawa raised na wazazi wote wawili.
hawajakulea au ni nini unamaanisha?
Hapana, hapana. Mimi nimekuwa kwa bibi, mama akawa anakuja Mbeya kidogo, anasalimia narudi, babangu yuko maeneo ya Malawi. Kipindi kile mdogo alikuwa anakuja. Baada ya pale, sidhani kama imefika mara 7 mimi kumuona kuonana na baba, ifiki mara 7. Baada ya pale nikaa nimepotea. Na nilipokuja tu kwa mama. Mama akawa busy na kazi hivi. Mama wangu mpambanaji naye. Kwa anaweza akasafiri like mwezi, wiki, niko mwenyewe. Yaani mimi niseme nimeonja onja kidogo kidogo, ila asilimia kubwa ni kuanza kukaa mwenyewe sasa. Ndio nikawa najisukuma niende.
Okay.
Kwa malezi yale ya mama na baba mengi hapana sijapata, kidogo ya mama na bibi ndio nimeyapata.
Sawa, ninachomaanisha mimi unawatumia hela, yaani kwa maana kwamba kule kuwajali wazee kwamba bwana sasa da hapa nishapata milioni 5 hii au 2, lakini katika hii 2 fungu langu la 10 linaenda Mbeya, linaenda na Malawi au inakuwaje katika
Nisiwe mwongo hapo. Hapo anayefaidi hela zangu ni mamangu kusema kweli. Kwa sababu kipindi chote nahangaika alikuwa anahangaika na mimi. Kwa mimi siwezi kumtupa baba.
Baba mnapenda kutuacha nyuma.
Sio kwamba nilipenda, yeye ndo alitaka. Ujue mzazi ndio unajitengenezea njia. Either mwanangu hujui atakuja kwa nani mbeleni. Kwa hiyo unajitengenezea njia. Imagine baba kama angekuwa vizuri nyuma. Mimi hata sasa hivi ningekuwa akipiga simu, Fibby nini nini, naambia sawa. Muamala. Lakini yeye mwenyewe yuko kimya, yuko na mambo yake. Yaani yuko busy na mambo yake. Alafu tayari kwa baba mkipata familia zenu zingine, mnasahau kabisa.
Ana wake wawili baba.
Ana wake na watoto wake waliko.
Kwa hiyo hujaongea naye kwa muda gani?
Sikumbuki.
Ni miaka.
Yeah, na miaka 20 sasa yeye aliona sijui niko na miaka sijui 15, 14 sijui.
Hebu hii kamera hii itamfikia baba popote ambapo atakapokuwepo, kwa ajili yake na kwa niaba ya watu ambao bado wanaendelea kutengeneza familia, ili isitokee changamoto kama hii ambayo wewe umeipitia.
Imfikie tu popote aliko.
Unawaambia nini wanaume ambao huwa wana silka kama hiyo?
Cha kuwashauri ni kwamba mwanaume, cha kwanza uwe na moyo wa kiume au ubebe mawe mazito, uvumiliane na yote. Kwa ninavyoelewa mimi, mtoto wa kiume si rahisi kukimbia matatizo, ila inabidi ayakabili matatizo aweze kuyachanganua. So baba, una mtoto wako wa kike au wa kiume, make sure unamlea kwenye njia ambayo hata akija kuwa mkubwa asiweze kukusahau. Sawa, hauna uwezo wa kumtunza wala nini, lakini even kumwambia unaendeleaje mwanangu ni better, ni vizuri sana kuliko chochote kile. Kwa Ushauri wangu wa baba hapo, wapambanie familia zao.
Mimi naamini JR, haya masuala ya wazazi hii si mara ya kwanza.
Hivi eh?
Unajua, kwa sababu tuko na kina Fibby hapa, kuna wasanii wengine, yani wasanii wengi tunawaona wanazungumzia hili swala, si ndio? Kuna wengi sana watelekezwa huko chini na hawapati nafasi ya kuzungumza. Kwa hiyo tukipata kama hawa tunawakazania hapo hapo. Najua leo tunazungumza hii na hii interview inaenda, najua baba anaweza akaona, akatokeza kwa namna yake pembeni, akaanza kuongea kwa upande wake, vitu vikaenda. Si umenielewa? Sasa point yangu hapa nataka kusema jambo kwamba Fibby, dad whether ametokeza au hajatokeza, kama ikitokea anarudi miguu yote miwili, wewe kama mtoto utalichukuliaje hilo? Kwa sababu lazima kuna namna watu ishajitokezaga ya Ommy Dimpoz back in days, babake alienda kahojiwa na watu wengi sana na yakaja kuwa mambo makubwa, baadaye lawama zinakuja kwa watoto, wamheshimu wazazi, sijui kikwenda karudi, sijui umenielewa. So natamani kujua kwa upande wako ikitokea baba Fibby huyu hapa kahojiwa tena kafatwa.
Okay, ikitokea baba yangu maybe amejitokeza kuongea chochote kile, cha kwanza mimi nitamwambia ukweli wote moyoni mwangu, kwa sababu kukaa na kitu moyoni ni vibaya. Naweza nikasema okay, nimesamehe, lakini I have something. No, nitamwambia yote. Alafu pia mimi mwenyewe mwanadamu huwaga nakosea, sijakamilika. Kwa na yeye ni mzazi, lazima tuwasamehe kivyovyote vile. Bila yeye mimi nisingekuwepo.
Exactly.
So nitamwambia tu sawa, mambo yote yashaisha, lakini kikubwa nilichokuwa nataka nikwambie tu kwamba 1 2 3 havifai kabisa. Inabidi utengeneze familia yako, uipende na watunze watoto hata kama huna uwezo. Basi.
Bana, hebu tuambie leo ni msanii gani ambaye ashakupa kazi katika engo yoyote ile, lakini akakulipa vizuri ukasema unajua hapa mjini tunatishwa, anga cheni milioni 230.
Pesa hii hapa. Dola 3,000.
Pete dola 100, dola nani milioni na dola 100,000. Unaona tutatua. Nani ashaye kukupa mpunga mwenyewe ukasema leo watanikoma hapa maduka duka Sinza nafunga?
Okay. Sitaki kuwa muongo wala sipendi kuwa muongo. Naweza nikasema hii ni kama lebo. Nina sehemu mbili ambazo nilishaingiza pesa ambayo nikasema yes, that is good. Cha kwanza WCB, cha pili ni Otile Brown alishoot nyimbo yake ya Sunina ile. Yes. Hizo ni sehemu ambazo mbili, yani nilipokea hela nikasema like okay, kumbe kuna sehemu zinathamini kazi za watu. Ila tu ni vile maybe sometimes sifa, sijui ni watu wenyewe, sijui inakuwaje. Ila kuna watu wanalipa vizuri, sehemu wanaonekana hawalipi vizuri, aidha ni kutokana na watu ambao wanasambaza pesa au ni kutokana tu zile tamaa, maybe ni mkate mtu fulani kitu fulani, nibakiwe na kitu fulani afu mimi nipe kitu fulani, ila wanalipa hela vizuri sana. WCB nimefanya nao kazi na naenjoy kufanya nao kazi. Yes.
Nimeona teaser ya Rayvanny, nimeona una shine pale, jicho hili hapa, nikasema my girl anafanya jambo pale.
Ivan Boy.
Van Boy. Nimekuona pale and you're still doing it. Na kuna siku nadhani nilikuona kwenye mtandao wa kijamii, kama siko na mistake kidogo hapa, ilikuwa kama unashindanishwa na Angel something like that, kama sijui like there's a kind of beef sijui ni nini. Hebu clear some air, iweke wazi hapa what is going on, sababu tunapataga vile viclip vya sekunde, kwa hiyo hujui mlianzia nini.
Okay, iko hivi kwenye maisha ya usanii, sio kwamba msanii fulani na msanii fulani wana ugomvi, hapana, ila ni wale mashabiki. Ni kama Simba na Yanga. Kwani ukimkuta maybe Simba na Yanga wakiwa wanaongea wenyewe wenyewe kwa wenyewe, wako poa kabisa, wanakaa meza moja wanakula, lakini mashabiki utakuta wanakutana wanagombana. So kuna watu wanaonikubali mimi sana kuliko Angel, alafu kuna watu wanaomkubali sana Angel kuliko mimi, wale ndo nao. Lakini mimi na Angel hapana. Alafu yule ni mtu ambaye nilishapitiaga kwake. Yes, alinitambulisha huko Usafini huko, alinitambulisha. So wakanijua kwamba okay, kuna binti moja anaitwa Fibby bwana, anafanya vizuri, muangalieni, kitu nataka tumuone basi siku fulani mlete. Kwa hiyo namheshimu, ananiheshimu, nampenda, ananipenda, hatujaikosana, hajainiongelea vibaya, sijamuongelea vibaya. Sisi tuko poa kabisa, clear kabisa vizuri.
Okay, that's nice. TikTok.
Unadhani kama rekodi yangu iko vizuri, so far tujapata watu wa TikTok ambao wanaimba.
Unajua watu wa Bongo Movie walikujaga kuimba baadaye.
Mm.
Shilole alikuja kuimba, Snura
Okay.
Mm.
alikuja kuimba, na watu wengine wengi tu, japo wengine walijaribu ikashindana.
Umeona wengi. Mm. Kina Hemed PhD. Mm.
Hemedi alianza kuimba afu akaenda kuigiza, ushaelewa eh?
Alianza kuimba afu akaja kuigiza. Yeah.
Lakini kipindi kile walitoka wengi wengi, na wengine wakaja kwenye mziki wakaacha na shughuli zao kabisa,
Wengine hadi kina Rose Ndauka. Wengine hadi kina Rose Ndauka. Walikuwa naigiza wakaingia kwenye hip hop.
Watu kama kina Rose, japo Rose bado yupo, Lulu Diva,
Mm. Mm.
Yeah.
ushanielewa eh? Walikuwa ni waigizaji, lakini bado anaigiza, ila alikuwa ni mwigizaji akaja kwenye mziki na karudi kule kule. Hatuwaoni watu wakija na mnaigiza. Unajua kuna sanaa ya maigizo tunaiona, lakini hatuoni mkiimba eh.
Yeah. Sana. Hata kuimba. Mfano Nice Wise, Nice ana sauti nzuri sana kuimba. Mimi tunaimbaga na Nice sometimes. Ila sio maybe watu watuone tukiimba.
Mm.
No. Maybe tukiwa live hivi tunaweza tukaimba fulani. Tuna sauti nzuri za kuimba. Na mimi katika ndoto yangu moja kubwa, sitaki kusema kwamba sijui namuiga Chino. No.
Mm.
Chino ni ama piano boy.
Mm.
Ila mimi napenda kuimba sana. Mimi nilikuwa naimba kwaya kabla hata ya kuwa sijui dancer au TikToker.
Mm.
Nimeimba sana kwaya. Ko niseme njia ya Mungu ikiniruhusu kupita napita. Kwa nini niache?
Mm.
Fursa ikiwepo nafanya. Ni hivyo.
Una madude ambayo umeshawahi kuyaandika?
Nilifutaga vitabu baada ya kuanza kucheza.
Kwa hiyo inabidi sasa, kwa hiyo sasa hivi inabidi kina Jay Melody waanze upya, wakae chini wachore tena kina Vanilla kwamba sikiliza, pita hapa ili twende mjini kirahisi.
Mm.
Wakiniletea hiyo sasa, hiyo si ndo haraka, dakika 2. Yoyote unafanya hivyo, ingia studio, ingiza sauti, maliza basi.
Nice.
Kwa sababu sauti ninayo, si unasikia?
Nakusikia sauti fulani hivi nzito.
Na ipo.
Unajua kuna watu wengi ambao wanaimba kama huyu ni hatari.
Mm.
Sana.
Yani kihistoria historia, ukiwa na sauti nzito afu ukaimba, kwanza unakuwa peke yako kwenye dunia yako, ushindani na wenzio.
Unakuwa unique sana. Yeah.
Sasa embu mbali na vitu vyote, ushawahi kuvutiwa ni kwamba siku moja umekaa ukasema mimi msanii fulani natamani? Bright alikuja kusema siku moja interview yake ya kwanza na juzi alizungumza, mimi nampenda sana Vanessa Mdee.
Mm.
Na kumpenda Vanessa ni lengo. Yaani hata kama Rotimi walikuwa wananicheka, sasa hivi nimekuwa. Wewe ushawahi kumuona kwenye kiwanda chetu mtu ukasema da, kwa uzuri tu mimi navutiwa na fulani?
Hey, usali mgaki mtego ila. Okay.
Kama Bongo Flava nzima hamna mtu na
Yani maybe niseme mimi niseme naweza nikampenda mwanaume na nisimwambie, kwa sababu najua wanaume wakiambiwa wanajitaga vifua vinapanda sana juu. So nakuwaga yani ile okay, wewe nimekupenda unavutia sawa, basi baki na maisha yako. Maybe mtu ambaye alishawahi kunivutia kwa muonekano wake, mzee Mungu alikuwa Marioo.
Mhm. Ah ah.
Omari kama Omari.
Omar.
Alikuwa Marioo. Yaani kipindi cha nilikuwa nikimwona Marioo, I say, namwangalia, kaka. Yaani alikuwa mpole, cool, charming.
Mm.
Anafaa sana, lakini siwezi kuwa naye. Yaani hata iweje.
Alikuwa anafaa kwa matumizi ya binadamu.
Yes, alikuwa anavaa kama matumizi ya binadamu. Yaani si unajua mpole, haongei sana, yuko yuko, yani hana mambo mengi.
Mm.
Alikuwa anafaa sana. Yep, lakini sio kwamba eti namtaka, msigombanishe na Paula.
Nakuelewa. Lakini kuna kale karoho rafiki yangu, mwanangu mmoja anaitwa Miraji, sasa hivi tunamuita Baba Dula. Yeye alikuwa anampenda sana star mmoja ambaye sasa hivi kaolewa, siwezi kumtaja.
Mm.
Na hata kipindi ambacho kaingia kwenye mahusiano aliniambia imeniuma. Kwa nini mpaka leo sijawa star umekuwa wewe je? Yeah. Tulideserve tuwe wote mastar.
Angepita na hiyo.
Nikamwambia kwa nini? Akasema unaelewa, nakubali wewe mtoto. Yaani kama mimi ningekuwa kama wewe, ningemwambia, angekataa yeye mwenyewe. Ushaelewa? Yaani alisema kabisa mbele yangu. Wewe ulivyomuona yuko na Paula, sawa, sina mpango naye, lakini yani
Kwa nini haikuwa kwanza mimi?
sikuchangamsha miguu, yani ile
Sikurukaruka.
Maybe unajua wasanii wenyewe wanapenda wawe na kitu kizuri ambacho kina hits, unajua.
location zikufanya kazi.
Yaani mtu ukimshika kiuno maybe kimkono unazunguka, maybe yani anapenda vitu fulani vizuri ambavyo viko kwenye mtandao vinatembea sawa. Ila kwa mimi kitakachoniuma nikimwona Marioo amefanya kitu ambacho cha upumbavu labda au kitu ambacho hakifai, itaniuma. Yeah, hata sasa hivi nikiona anamfanya ujinga, nitakaa niseme, sasa kwani anafanya hivi? Lakini siwezi kumshauri, siwezi kumwambia kitu kwa sababu ni maisha yake.
Mm.
Ingekuwa niko naye karibu au yani tungekuwa mimi na friend yule sana, ningesema hapo umezingua, sio sawa.
Mm.
Ila mapenzi hayashauriki, mnajua.
Mm.
Naweza nikaongea hiki afu kesho mkanikuta na hiki.
Mm.
Msije mkashangaa kesho kutwa mkasikia Fibby analia na msanii fulani.
Kwa vipi mdogo? Watu mdogo wangu, imekuwaje mdogo wangu?
Mapenzi hayaingiliki.
Lakini unajua wenyewe wanasema curiosity killed the cat. Wakati una feel hiyo like sema mwanangu namuelewa, lakini da Chino ulikuwa naye ni mwana pia kwenye dancing. Kwa hiyo hata kumchopokeza kidogo kwamba mwanangu bro mimi namuelewa, lakini ni vile siwezi kufunguka. Eh?
Mungu wangu.
Au ndo limetoka leo ili dude.
Chino hapo nice ndo wamejua leo, hamna anayejua.
Oh.
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi sio mtu, yani sio mtu wa kujionyesha chochote. Mtu anacheka, anacheza, na enjoy, na have fun, charming, basi. Hujui chochote kingine.
Sawa mwanangu katufelisha.
Nani?
Marioo, hakuona hata sign. Unajua mtu anayekuelewa kuna sign anakuletea.
No, no. Respect. Respect. Yani na kifungu fulani cha respect ambayo nilikuwa nimeibeba. Ile namheshimu mtu, kwa anajua
Mwanangu.
no,
Kumbe ndani ya roho naambia wewe.
Hapa, bro ni hapa.
Haujui tu.
yeah, respect ibeba kila kitu.
Toka umeingia TikTok na mpaka sasa hivi umeshakuwa TikToker na tunakuongelea sana. Kitu gani the most ambacho unajivunia nacho kwa sasa hivi? Yaani unasema kabisa nilikuwa from zero, sasa hivi niko kwenye 100% na hichi ndo kilisababisha nifike hapa.
I say hapo nashindwa kuelezea kwa sababu viko vingi. Cha kwanza mimi mwenyewe. Wewe unaonaje?
Peace.
Yeah. Mimi ni peace, alafu ni mtu mweusi. Alafu na sauti nzito, alafu najiamini. Kwa hiyo kuna vitu fulani nilikuwa nikifanya, mtu anakaa ananiangalia, hivi dada ana jinsi gani ya kukaa kuongea vitu? Mwenyewe sometimes nakaa najiuliza, hivi mimi nikoje? Because nikichukua simu yangu nakuta napitia video zangu nacheka. Alafu naambia Mungu asante, umeniumba vizuri. Yeah. Nilianza kufanya nyimbo za wasanii, hata Harmonize nilimpelekea sana nyimbo yake viral. Sana. Ilitembeni, ilinipa followers wengi cha kwanza. Alafu cha pili ikanifanya kila mtu akapenda smile langu fulani. Na nilishukuru Mungu nilienda kuonana naye, kuna video fulani, kuna shoot ya Jay-Z na yeye. Nilimpenda jamaa kwa sababu sijawahi ongea naye sana. Alinifuata akaniambia I appreciate it. Nimekubali. Nilifurahi mno. Pia Kusa naye. Kusa alinifuata DM direct. Akaniambia Fibby, napenda sana kazi yako na napenda sana unajitahidi kupromote nyimbo zetu. Mimi ilikuwa nyimbo ya msanii yote ikitoka, yoyote yule, awe Ali, sijui awe Amo, sijui awe Diamond, awe Zuchu, awe Nandy, nani, mimi naruka nayo. Direct, yani na kisha nyimbo inatembea. Kwa ilikuwa ni mtu ambaye hata TikTokers kuna muda alikuwa anajiuliza hivi wewe uchokaje? Una muda wa kupumzika? Kwa sababu dakika 2 5 video ya kwanza ya pili ni Fibby, ya kwanza ya pili ni Fibby. Kwa hiyo nafanya kila kitu muendelezo mpaka wale niliowakuta na wenyewe nikawa nawaacha, yani naenda tu moja kwa moja. Na bado siachi, naendelea. Kazi yangu ni moja tu. Kwa hiyo na be proud kwa kufanya nyimbo za watu. Nikapata marafiki wa nje wengi sana mpaka ni mastaa pia. Kitu cha ajabu afu kwa muda mchache. Kwa hiyo ndogo sana, ila naamini akili ndio kila kitu. Na heshima pia.
Unadhani kwa maisha yale ambayo mnaishi pale, ni nini ambacho kikiboreshwa, aidha serikali ikiweka nguvu au nyinyi wenyewe mkijistretch, inaweza ikawa ni biashara kubwa tofauti na hivi tunavyoiona TikTok?
Bado sijafikiria hicho kitu bado kabisa. Lakini mi nadhani sijui kwa hizo Bongo Movies, sijui video za nyimbo, sijui wasanii, sijui shows, ningependa TikTokers wanapewa kipaumbele. Sio like kuna waita tu wewe wanangu, sikia mimi nina video ila sina mkwanja, njooni mshuti. Sema TikTokers wengine bado, yani unajua mtu anawaza kuonekana, hiyo ni mbaya. Achana kuonekana, tafuta hela kwanza. Okay, nimekuwa star, benki yangu ina shilingi ngapi? Au nina kiasi gani? Naingiza nini? Mkoani wananiona, hewa wanajua hapa mwanetu ana hela, tupige simu. Wanapiga simu hauna mia. Kwa nini umejipeleka kwenye video mwenyewe? Kwa make sure unapenda kufanya kazi ya mtu, akuingizie hela, tuwe na bajeti yetu. Yep. Kule Usafiri wameweka bajeti ya vitu.
Okay.
Wameweka kabisa kwamba okay, mtu fulani fulani fulani, nyimbo fulani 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 kutoka kila mwisho wa mwezi fulani fulani. Hiyo nimeipenda sana, ni good idea kali sana. Kama wasanii mko nafanya hivyo.
Na so leo wale hawafanyi leo wale.
Hasa kwangu mimi ndio nimekutia hapo. Yaani nimekutia hapo kwamba okay, sikia, kuna watu fulani fulani fulani, mna kipengele chenu cha kazi yenu ni hapa. Kila mwisho wa mwezi mnaingia kitu fulani. Kwa hiyo ni imenipa like okay, kumbe kuna watu wanathamini kazi, ndio nimeanza kutambua hapo.
Kwamba una mshahara wako mwisho wa mwezi.
Yes. Yes.
Hiyo kwenye promotion tunaita payola. Kuwekeza kwa ajili ya promotion ya kazi zako. Wanafanya dunia nzima.
Ndio maana katika maeneo ya watu wengine influencers, DJs na presenters kwenye nchi ni wanahela sana kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yaani unakuta nje tu ya mshahara wako payroll na una maeneo kama 70 hivi.
Yep. Hiyo imekaa poa sana.
Yaani kama hivi unapiga linki unalipwa. Ndivyo wanavyoishi wenzetu. Lakini kwa sababu ni bongo na sababu Diamond kashashtuka ataenda yeye tu, wengine watamsikilizia kidogo. Wakifika kwenye kufikiria kama hivyo watafika na wao pale ambapo yupo yeye. Lakini ni namna inabidi uwe na namna nzuri ya kuwa na watu wazuri wa mipango katika mauzo na masoko ya kazi zako. Ni kitu cha kawaida sana duniani. Unadhani mna deserve kukopeshwa na serikali kama ambavyo wanavyofanya watu wengine? Na kama ikitokea sasa, kwa wewe unavyoona jamii yako, mnakopeshwa, mnafanya nini hizo hela?
Ikitokea mimi nimekopeshwa, napenda biashara, napenda muziki. Kwa hiyo nitawekeza sehemu hizo mbili. Nitawekeza biashara, muziki. Alafu bi mkubwa tayari kashapandishiwa mjengo, labda ongezeke gari ya kutembelea basi.
Mama ndio umemjengea mama?
Alianza na malizia.
Asante.
Nice.
Yes.
Unyama.
Kwa hapo mimi vitu vingine vidogodogo vya kawaida, yeye mwenyewe afungulie biashara, cha kwangu mimi, cha kwake yeye. Nikishindwa kuendesha mimi nikiwa busy atasimamia yeye. Kwa hiyo I think iko poa kukopeshwa, yes.
Okay.
Inafaa kwa sababu sio kwamba kila siku nitaingiza hela. Kumbuka ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo inabidi kuna muda niwe na hela zangu mwenyewe ambazo nazileta mwenyewe. Yeah, inakaa poa sana. Na TikTokers wengi hawana hela kama mjui.
Matangazo yote haya. Sema ambao wengi ambao hawajajiongeza au?
Wengi hawana hela. Yes, sasa nikasema hivyo. Yaani mtu anapigiwa tu simu ile, naomba nisaidie nyumba yangu leo. Sawa. Haifai kwa hivyo. Nisaidie nyumba yangu, okay, bajeti yangu iko 1 2 3 na kuwekea 1 week au 2 week. Imeisha.
Ni kweli.
Yapo, ungefanya hivyo. Hela inaingia, lakini usipofanya sio rahisi kupata hela.
Thank you for your time. Kama una jambo lolote la kuwaambia vijana wanaokutazama, alafu walikuwa wanakuchukulia baridi tu. Unajua yani kwamba huyu safari yake ndogo huyu tu.
Sana.
Atarukaruka, tutakutana naye Sinza usiku.
Huyo ndio yule mwalimu wa hesabu.
Tutakutana naye Sinza usiku. Sisi kwenye gari zetu tutashuka vioo, tutashusha vioo, tutakutana nao tu.
Yeah.
Unawaambia nini ambao walikuwa wanachukulia career yako na watu wengine kama wewe poa poa, na unawashauri nini vijana ambao wanatazama interview sasa hivi kuhusiana na namna ambavyo unaitumia sanaa yako?
Cha kwanza ninachoshauri ni kwamba usijaji kitabu kabla ya kufungua ndani. Huenda mimi nilikuwa naonekana kama hivyo nje, lakini ndani ya moyo wangu hapo na plani zangu kwamba nikifika hapa na hapa hapa nitaenda hivi na hivi na hivi. Kwa kama unanichukulia mimi different, kumbe mimi ndani na kitu changu. Si kila mtu akumsema. Mimi nikimkuta mtu yoyote anafanya kazi yoyote, siwezi kumsema. Yaani siwezi. Ndio kwanza nitamwambia sikia, ongeza juhudi, fanya hivi na hivi na hivi. Kwa sababu sasa hivi ukichukua simu yangu ukiingia hivi kwenye message, unakutana dada nataka kufanya hivi, dada nataka kufanya hivi, dada natamani kama nifanyeje nifanyeje. Naambia no, usitamani kuwa kama mimi. Jitafute wewe mwenyewe ndani ni nani. And then ufanye mambo yako yaende. Kikubwa, never give up. Afu usiwe na tamaa. Ukiwa na tamaa, basi kuwa na tamaa ya kufika sehemu ambayo hujawahi fika. Hivyo tu. Ukileta tamaa kwamba oh, nataka kuwa star, msanii atakwambia njoo nyumbani.
Atakupa ustaa.
Njoo nyumbani.
Unatutafutia ustaa.
Njoo nyumbani, si unataka star?
Si wenyewe mastaa.
Na wasanii sijui kwa nini tabia hizi.
Sasa kwa nini una tabia hizi?
Unajua kuna wasanii bado tabia zipo. Ah, nitakufanya uwe mtu mkubwa. Sema sasa kitu kimoja, kuwa na mimi. Kwa nini? Si vyema.
Sasa ndo mimi ndo mchongo nitakufanya uwe mkubwa kuwa na mimi.
Haikai sawa kabisa.
Mpaka sasa hivi level uliokuwa nayo bado kuna wengine wanasema hivi?
Ah, nani? Mie. Hamna. Hamna msanii ananiambia mimi njoo nyumbani. Hakuna.
Lakini kipindi cha nyuma ulikutana nazo sana.
Yeah. Cha Juma, ah, unataka kuwa mkubwa? Eh, hey, njoo. Njoo nyumbani sana kuja kufanya nini? Swali linaanzia hapo, kufanya nini? Ehe, nikiwa na wewe inakuwaje? Afu utakuta na mke wake, ana watoto wake, ana familia yake. Kwa hiyo unaona kabisa hapa ni uongo umejipanga. Inabidi uwe makini wewe kama wewe. Hivyo tu.
JR, una lolote?
Hapana, zaidi ni kumshukuru tu Fibby kwa time yake. Tumepata kujifunza kwa sababu unajua hii tunatengeneza ni documentary kwa ajili ya watu huko. Wakae waitazame, waisikilize na wajifunze mengi ambayo yanaendelea kwenye kiwanda. Na kiwanda huwa hakiishi tu kwa wasanii ambao wanaimba, wana rap, wanaigiza na vitu vingine kama hivyo. Kuna engo nyingi ambazo watu wana maisha, wanaishi na wanafanya mitikasi zao na wana ball na hamna kitu kinaharibika kabisa. Yaani kila mtu anaishi vile ambavyo anaviona yeye ni sawa na maisha yanaenda kama kawaida. Mimi naitwa Lwatan JR Junior kwa niaba ya timu nzima ya Maisha Remix ya Times FM Radio, Didi Diana, Blaze D Tila, ushaelewa bana, tunaweka nukta. Till next time. Thank you for your time, my dear.
Akaunti zake, akaunti zako.
Thank you so much. Jamani, kwa mtu ambaye hajui akaunti zangu, TikTok natumia Mrs. NH. Even Instagram ni Mrs. NH. Na hizo ukisearch inakuja direct. Haina haja ya kutumia Set Fibby, ni Mrs. NH, Set Fibby, ni Mrs. NH, Set Fibby, ni Mrs.